Baada ya kushinda urais kwenye nchi ya Senegal, Bwana Faye akiwa na rafiki yake wa karibu Ousmane Sonko, siku ya tarehe 28 mwezi wa tatu walienda kumtembelea rais ambaye alikuwa anamaliza muda wake wa utawala kwenye nchi hiyo ya Senegal, ambapo inajulikana wazi kuwa rais huyo mstaafu wa Senegal Macky Sall aliwafanyia mambo mengi yasiyofaa ili Faye na Sonko wasiweze kufanikiwa kupata urais wa nchi hiyo. Moja ya kitu alichowafanyia rais huyo mstaafu ni kitendo cha kuwaweka gerezani na kuwatoa siku 10 kabla ya uchaguzi wa rais na kushinda kwa kishindo kwenye uchaguzi huo wa rais uliofanyika hivi karibuni. Kitu ambacho kimewavutia watu wengi ni kwamba Faye na Sonko walivyoenda kumtembelea rais huyo mstaafu hawakuwa na ubaya wowote na yeye, na wakampa heshima zake zote, ikiwa tu sio kama rais mstaafu bali akiwa kama mkubwa wao kiumri pia. Na siku ya jana ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 4 ndio siku ambayo rais huyo mstaafu wa Senegal aliahidi kuwa atatoka madarakani na rais mpya wa Senegal Bassirou